I am back again, WYP, World Youth Power. You already know this session. It's called U4 I1. It means you're gonna have to choose four questions in here. You're gonna answer and explain it. At the end, I have one question for you. But before everything, I'm gonna let her introduce herself. Welcome.
Hello, my name's Mary. I live here in Arizona and I'm so excited for this.
Oh my God.
Yeah.
Oh my God. So you know what?
What?
Most of all the interview ladies who live in Arizona, they are beautiful. So leo tuko na beautiful lady kama gisi unamuona light skin, ya? Yani hautajua kama mtie kwa American, mtie ku tukutie ku ngambo, nikutie kukote gani?
Kote niko.
Aha. So tunaenda kuanza na session yetu ya siku ya leo. So utapick one question, you have 1 second to look at the question and I'll read the question.
Just 1 second.
Yeah, just one question, 1 second.
Okay. Okay.
Now, you only have one chance to skip one question.
Okay. Okay.
But don't skip it though. Okay, so this question said, Genesis, Adam and Eve leave the garden and cities are already there and other people. Please explain.
Can I pass this question because it's very unclear to me?
Sure. Sure, it is actually kind of. Not really, but kind of. So you already used your chance. Skip.
Yeah, I already used my chance.
No more skipping.
Yes. Okay.
Okay, so this question is said, how was your last relationship? I'm just kidding. I'm just kidding. I'm just kidding. So this question said, what does the Bible says about ghosts and other supernatural stuff?
I wouldn't say I know much about what the Bible says about ghosts and supernatural stuff, but what I know is that Jesus, when he was walking on, wakati alikuwa anatembea juu ya maji, alikataa yeye sio ghost. Alikataa wasimuite ghost. Najuaga watu wengi especially when they're praying, they pray to the Holy Ghost. Personally, I don't approve of that.
The one that people say, Holy Ghost fire.
Holy Ghost fire, we are praying to the Holy Ghost. I do not approve of that, but according to the Bible, I know those things exist, and supernatural stuff really do exist, but I don't really know much about what the Bible says about it.
I don't know. But do you think, just this is just an opinion, there is no right or wrong. So do you think back then, do you think ghosts exist? I mean, like, I know the Bible does not talk about like, oh, this person see a ghost, this person see this and this. And I know it doesn't talk about, who knows if it happened, but what you think?
Right.
Do you think it happened back then?
The question talks about, it's asking about what the Bible thinks, but personally, I believe ghosts do exist. And I believe ya kwamba ghosts wanna exist.
If they do.
And I think I've seen one, or I have felt one.
Hi. Where did you see one?
I have felt one. If not, I have seen one. But yeah, back then I believe ghosts did exist and they still do exist.
There's still the, oh, ghosts do exist.
Yes. Those things do exist, yes.
Oh my God, me, I don't wish to meet up with a ghost because I swear there's nika pass out.
Mm-mm. Mm-mm.
Maybe naweza nikakufa. But anyways, nataka kufa.
Nitakaka kufa. Yes.
But don't worry.
I can't die.
Tunakemea tu kwa jina la Yesu. Tuko na uwezo na mamlaka.
Amen.
Aha.
Mm.
So we're gonna go to the second question.
What's your favorite story in the Old Testament?
Let me see if you're not cheating. Oh, so what is your favorite story in the Old Testament?
My favorite story, a story ambayo inani encourage, story ambayo inanitia nguvu na inanitia moyo in the Old Testament ni the story of Job. Historia ya Ayubu ni historia ambayo nafikiria kwamba kwa kila Mkristo inamgusaga, akisikia inamgusa. Ni mtu ambaye alipitia majaribu mengi. Sisi tunasemaga kwamba tumepitia vitu vingi, hapana. Mimi naonaga Job went through a lot, but through all the things that alienda through, All the things that happened to him, kupoteza watoto, mali, mifugo, vijakazi, wafanyakazi. Although he went through all that, imani yake yeye ilibaki pale pale, na ni kitu ambacho huwa kinanitia moyo. Naona ya kwamba tatizo yangu mimi inakuwa sasa vile ni ndogo sana comparing to his, lakini inanitia moyo kwa sababu yeye ali overcome zile tatizo zake, zile shida zake.
Kadogo.
Najionaga ya kwamba na mimi pia nita overcome vitu ambavyo napitia, kwa sababu kangu ni kadogo sana kale katatizo kangu. Yes.
Just give me a question to ask. I'm curious now. So you as you, according to what you just answer, we kama vile wewe ushawahi kupitia, I know tunapitiaga ma challenge mingi, but kuna kipindi ushawahi kupitia challenge fulani mpaka ukakata tamaa, aiza ukaanza kufikiria mambo mengine? Kama if it's yes, how did you overcome?
Yes, I've been through some stuffs. Na kama mnavyojua vijana, especially here in America, it's not easy.
Yeah, it's really not.
But yeah, I overcame whatever I was going through through prayers and fasting and just read the word of God. Huwa kuna majibu ya kila swali.
That's right.
Naambiaga watu ya kwamba ukitafuta jibu ya kila swali, hata 1 plus 1 nafikiri hata kwenye Bible unaweza ukaipata. Kwa sababu I feel like all my questions are answered through the word of God.
I mean, amen.
Kwa hiyo nili overcome whatever I was going through through fasting, praying and just reading the word of God na kusikia mashauri ya wale ambao wako juu yangu, wachungaji, wazazi, wale ambao wameshapitia na tu vitu kwenye hii miaka yetu, wale ambao wameshapita.
Washapitia mambo magumu.
Yeah, that's how I overcame it.
Wow. Ambaye unayetufuatilia, umesikia ya kwamba jibu ya kila tatizo iko kwenye Bible. Kama unapitia, unaweza pitia mambo magumu, especially hapa Marekani, watu mingi wako na trauma without knowing, kama basi kuwa na matrauma mkichwa, lakini majibu ya hizo trauma zote utazipata kwenye Bible. It's just that si binadamu tunashindwa kugundua. Unakutana tunaanza tafuta maba counseling ba dunia, unaanza kutafuta mambo mengine, ma solution mbali, yani sehemu mbalimbali kwenye hatutapata msaada, lakini msaada ya kweli utaipata katika neno la Mungu. Tumesikia kijana mwenye busara tuko naye hapa kwa siku ya leo. So tuenda kwa the next, this is the second, eh? The third.
The third, yes.
Okay. Why you keep taking the big ones? Thank you. So this question says, how did the people before Moses know how they were doing was right or wrong if they didn't have the Ten Commandments?
Okay, people before Moses knew what they were doing was right.
So how did the people before Moses know how they were doing was right or wrong before the Ten Commandments? So this was before the, yes, before the Ten Commandments.
Okay, before Moses, yes. Okay, yeah. Before Moses, I think people knew what they were doing was right or wrong because they actually spoke to God. Most of them spoke to God face to face, so he was able to tell them this is wrong and this is right. I believe so.
I mean, there is no right or wrong.
That's, yeah.
This is just your opinion. So if they were speaking, I'm just curious, what do you think? If they were speaking to God directly, why did God bring the Ten Commandments?
God brought the Ten Commandments because of maasi yalikuwa yamezidi, na pia hakuna uongozi ambao hauna sheria. So kwa binafsi nafikiria kwamba ili wana wa Israel waendelee na ile safari yao, ilibidi wawe kuwe na sheria fulani, kwa sababu maasi yalikuwa yamezidi sana. As you can see according to the Bible, wakati Musa alikuwa akienda kule mlimani, most of the time alikuwa akirudi anawakuta pia wameshaanguka tena kwenye dhambi.
Kwa mambo yao.
So zile Ten Commandments zilikuja, yes, because of kwa sisi ambao tunaishi kwenye century, lakini kwa wao pia ilikuwa kwa ajili ya dhambi na maasi ambayo walikuwa wakiyafanya mara kwa mara. Musa akienda anakuta wameanguka.
Inarudia.
Kwa hiyo Mungu ilibidi aweke zile sheria ili wazifuate, waende sambamba na Mungu.
I mean, that's actually right because I think hata kwa sasa nadhani ndo amri za zetu tunafata na sisi wa Kristo. Kama unapenda usimame sawasawa na Mungu, ukifuata 10 Commandment kule utakuwa sawasawa na Mungu, kwa sababu yote yote, yani kila kitu kiko mwa hiyo 10 Commandment. Ile tu walitia kwa pamoja, Lakini ukifata yote vizuri, nadhani unaweza kuwa sahihi na Mungu. So, oh, this one's so fast. The last question.
Yeah. Last question. Yay.
Why are you smiling? Is that a good question?
It's
Okay. What are the negative impacts technology has on people?
This is actually a good one.
You are waiting for it.
I wasn't waiting for it, but it came and it's a good one. Technology, the negative impact it has on people. Haijalishi ni mtoto, mtu mzima, nini.
So anyone.
Yes, anyone. Technology, I personally think it has impacted a lot of people negatively in so many ways. Tuseme watoto wadogo kwanza, kupitia technology wana uwezo wa kujifunza mambo ambayo hata age yao kwenye age yao hawaruhusiwi kujifunza. Watu wengi wanatumia hizi technology kwa tuseme kuwatch vitu ambavyo sio vizuri. Vijana wengi especially hawa tuseme wa 18 going down, hata wale ambao wameshakomaa wana watch sana video za ngono kwenye hizi
That's right. My phone, my tablets, computers.
ma phones, all that. Utakuta kijana ana just it's really bad.
Yeah.
Na hivyo ni vitu ambavyo vinatu affect au vina affect vijana psychologically, ina affect the way we think, ina affect the way we take some things, au it's so bad. Na pia kwa kujifunza watoto, utakuta mtoto mdogo lakini anaenda kuingia kwenye simu au kwenye iPad, anaanza kuwatch vitu ambavyo kwa akili yake yeye anaweza hata akachanganikiwa.
Yeah. Yeah.
So hiyo ni njia moja hapo ambayo ime affect watu negative kwenye ulimwengu wa sasa. Na pia watu wanaona kwa sababu they have technology, they cannot depend on God, they cannot depend on anything else but technology.
That's so true.
Watoto wasikii tena wazazi because they know I can just get on my phone and do this. Watoto hawataki kwenda shuleni kwa sababu they know I can learn everything on my computer, on my phone. Hawataki
Kanisa sasa ndo kikoropo.
ndo kabisa utakuta mtu unalala kwenye simu as nisisemi nguvu as dada unalala kwenye simu kwanza saa 1 ya usiku kuna kucha hadi saa 10 bado uko kwenye simu, sijui unaongea na nani, unaongea, alafu unashindwa kuamka kwa ile wakati ambao your parent expect you to wake up na kufanya kazi za ndani. Hiyo ni sehemu ambayo ina affect sisi wa youth wa kike. Technology inatu affect sana kwa njia hiyo. Na pia as vijana wa kiume wakishaingia kwenye hizo technology, kwani technology si ni nini? Si ni vyombo vyote vile?
Ni vyombo, ma apps, hiyo tu ni ma technology.
Hivyo vyote. So yeah, wameona sana utandawazi, hawamtaki Mungu, hawataki elimu, hawataki maendeleo, wanataka tu vile ambavyo wako navyo kwenye technology yao. So yeah.
Wow. So mimi na mimi niko na a short opinion kwa sababu ya hiyo. Opinion yangu kwa sababu ya mitandao. So mitandao inamaanisha Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Oh. TikTok, hiyo yote. I mean YouTube included and everything, kwa sababu yote ni maendeleo. Mi na think kama dunia inaanza enda gisi ilivyo kwa sasa, technology inachangia ndasema 50% kwenye maisha ya kiroho, pia kwenye maisha ya kimwili. Juu cha kwanza, mara mingi ukisikia ukionaka kijana analala kanisa, ukimuuliza nini, oh, nililala usiku. Ulikuwa unafanya nini? Labda TV, aiza phone. Hakuna kijana watakwambia kasa nililala usiku sana juu nilikuwa niko nasoma Bible. You never, I mean, I don't know, I'm not, usinisirikie. I'm not saying hamuko, but mnaweza kuwa like 5% kwa sasa.
Hata hiyo ni unyingi. Hiyo ni ya mingi.
Basi to put 3% basi.
Yes.
Unajikuta kwenye simu wadada wanaharibika.
Sana.
Unaweza kukutana huko na mtoto afie anaekalaka mnyumba, hatokaki mchumba. Wala hawezi toka, hautamwona anatoka mnyumba.
Wapo.
Lakini from nowhere unamkuta alifanya nini? Alibeba mimba. Alibebea wapi?
Internet.
Internet. Juu pale kwenye internet Unakutana mtoto iko kimya, yani unakuwa na mtoto mpole, unajua mimi niko na mtoto mwenye iko humble, niko na mtoto mwenye asemake, we mama unaikala tu mzuri fulani, mama nakui.
Mtandao.
Kumbe mtoto akiingia kwenye hiyo simu, ni mtoto anaweza kuwa mtoto wa seza, lakini kwenye hiyo simu mtoto wa 28.
Ana
Na kuna wengine wenyewe wanaanguka majaribu na wanaangusha na bagarso na bafie majaribu, kwa sababu kwenye mtandao anataka, yani anajifanya machua. Anajifanya machua, nakutana mtoto wa Kenza anadanganya garso niko na 18.
Niko 21.
Garso anaweza kuwa ni garso wa 30, anadanganya garso niko na 25, niko na 25. Kuna vitu vingine zamani tulikuwa nasikia, ingawa hatukuwa kile kipindi cha zamani zamani, lakini mama wetu alikuwa anatuambia story, ulikuwa unamuuliza mtoto, hata mtoto wa diza ukimuuliza, wala unaweza mwambia, wala anaweza kuuliza mama, anakuwa tu curious. Juu unaona ile mamiaka madiza mangapi ndio mtoto anaanza kujifunza. Mbele watoto walikuwa wanauliza wazazi maswali, wanauliza maswali juu hakuna.
Yes. Yes.
Hii siku mtoto peke akitaka kujua kisi mwanamke anazalaka, ataenda ku Google.
Simu tu. Ni hatari.
So kipindi kia mbele tulikuwa sikia wazazi wetu walikuwa wanatuambia kama mtoto ulikuwa unamwambia, anakuuliza mama mtu anazalaka hai. Mama anaambia mtoto anatokea masikio. Na ata believe na atakomala vile atakeka kurealize ye.
Na ata believe.
Na unasikia story yake asema mimi mamangu aliniambia mtoto anatokea masikio na ana believe. Lakini kwa sasa uliza mtoto mwenye yuko 6 years old. Mtoto anatoka anazaliwa kaje? Ataanza nao kama ushakazala utaanza bakia, kumbe iko sako benilimizi.
Mami sijui.
Labda balinitiaka nikalala usingizi sana nilikuwa nazala. Juu unakutana mtoto atakudescribe kila kitu gisi kinaenda.
Ni hatari.
Unakutana generation ya sasa inaharibika na generation ya sasa inatembea na laana kwa sababu ya technology. Unakutana mtoto iko na ndio unakutana na heshima haiko tena kwa wazazi, kwa sababu kutokana na mambo watoto wanaona kwenye matelefoni. Mtoto anaweza kuwa kwenye simu ni mtoto wa niseme kenza treza yoyote tu ile juu vile vinatendeka pale ku mtandao ni zambi. Mtoto angaliki mdogo, lakini alishaona utupu wa mtu mwenye anashinda hata mama yake miaka. Anaona utupu yenyewe anashinda hata baba yake miaka. Sasa unakutana ile kipindi baba yake aza mama yake wanakuwa wanaongea, yeye anakuwa anakumbuka. Utaniambia ni yani ile sachet, kwa sababu ile sachet haya ishafanya ishatoka kumacho.
Nishaona kila kitu. Ishatoka.
Juu nini? Kulingana na vitu vyenye yani asha kwa akili yake ina jump. Sasa anaona baba yake mama yake sasa vile wanakuwa na nini? Bako na level moja. Kama vijana wetu wanaharibika kwa sababu ya nini?
Mtandao.
Mtandao. Lakini na exposition ziko mingi, ma expose. Na ndio ile ngisi mtandao kwenda na ma expose ziko mingi. Wewe pia moyo wako pale kuna nisikia garso mko. Endelea na kufanya vitu vyenye unafanya, lakini ujue peko siku moja utajikuta wapi?
Ni hatari.
Wa hewani. Unakutana kwenye mtandao, unaweza kukutana fie anatembea mumuji. Iko mumuji, aza kusema kanisa nda kanisa. Unamwona dada wa watu anavala kakanzu kazuri.
Iko sawa.
Wana sasa mtandao mama. Utakutana mafoto za yale valaka kuvichi, makaleso ndo ziko kule. Kama ni kuchuma ndo alishika kale kafoto ka pantalo ya umu, ndo viko unashinda kutoresha vitu live, tunaenda viona wapi? Mtandao.
Kumitandao na tutakuwa na kuingilia yako kumitandao tuko na kuona.
Mtandao inaharibisha jamii vitu vingi. Unakutana wengine familia ziongei tena kwa sababu communication hakuna. Tunaanza kuona kufete ndo tuna kufete fete za familia tunaanza ziona wapi?
Kumitandao kila kitu.
Kumbe fulani alikuwa na fete leo. Kumbe vilikuwa hivi. Unakutana vitu vingi tunaanza fanya nini? Tunaanza kuviona kwa mtandao. Vingine tunaanza kulia kwa mtandao.
Watakuinvite
Tunaanza kulia kwa mtandao. Leo ulikula sombe, tutajua fulani alikula sombe.
kumtandao.
Leo Damara alikula nyama, tutajua ulifanya nini?
Mchoyo.
Ulikula. Atakuja kwako.
Kwanza ulijua aje? Kwa sababu nilikula leo, ulijua aje?
Mtandao. I'm just kidding. I'm just kidding. It's just an example, but example inakuwa really true.
Yes.
Unakutana vitu vya mingi tunaanza jua kwa nini kumtandao. Na vingine tuingia kama chumba saba, lakini tunajua chumba saba ziko na rangi gani. Tunajua kitanda ni kia size gani.
Naanza kumisa
Kwa sababu ya nini? Mtandao.
mitandao.
Hii mtandao inaharibisha jamii. Ndio maana nilisema iko na 50%. Yaani tunachia mtandao 50% na shetani naye ngapi?
50%.
50%. Mtandao inaharibisha jamii sana kwa kila aina, kwa kila, yani kwa njia yoyote ile. Especially peko hii app ya mupe yenye imetoka inaitwa TikTok. TikTok inaharibisha jamii. Kuko kipindi kenye kuna ni vitu vya huzuni, vinachekesha lakini ni vitu vya huzuni, vinalilisha tena. Kwa sababu unakutana batu vitu vyenyewe kwa wanafanya ku TikTok ni vitu vya aibu.
Sana.
Ni vitu vya haya. Peko mama mwenye nilikuwa nimeona ku TikTok. Kama alikuwa hii TikTok ishakuwa yani kuchambana tuchambane kwa sababu kitana sasa tukutanane kiwanja. Tunaanza kwa saa 3 tukutanane ku TikTok.
TikTok 2:30.
Kama alikuwa iko tena na hii bifu ya TikTok ni ya mkubwa kwa sababu nakutana ni yani ni international.
Kila mtu anawatch.
Yani tere yetu ni TikTok. Mtu wa Afrika na wa Marekani watakutana na wapi?
Wote wataona pale TikTok.
Ndio kiwanja. Sasa yule mama sijui kama alikuwa na bifu na wenzake na nini na nini. Juu ya kupenda kujioneshelea, ye ule vitu vya mchumba akaenda kuvifanya wapi?
Ku TikTok.
Ku TikTok. Kipindi nilipoangalia hivi nikasema watoto yetu na especially watoto wetu na wako na masi. Bako na matelefoni, matableti, bako na vitu vingi. Unakutana watoto wetu bako na makompyuta. Kuna vitu vingine tuko natia munyumba tunafikiria tuko nafurahisha watoto, kumbe tuko nafanya nini? Tuko tunawaharibisha.
Kuharibisha.
Kuna vitu vingine tunafikiria labda ni kizungu, kumbe vinatuletea nini?
Shida.
Kizunguzungu.
Shida.
Juu mtoto kama mtoto mdogo aende apite kwa juu na hivi ku TikTok ukiangalia watoto, unaangalia katoto ka miaka 6. Iko ku TikTok bananzaka na banayo kukopi maraili kama ndo sorry.
Ma reels, kusaidia.
Unakutana mtoto asha kwa TikTok, nakupenda, nakutaka. Unapenda nani sasa?
Ashaga kuambia wewe mama yake anakupenda.
Angalia aje sasa mtoto mwenye yuko naimba hiyo nyimbo na mapoza zenye yuko nafanya na vitu vyenye yuko nafanya mpaka unaanza angalia na angalia na baki na shangala. Sasa vile nilikuwa niko ku TikTok leo na mimi niko na TikTok, lakini yangu TikTok nakuwa na posti vitu vya kanisa na pia napendaga kuclean sana, nakuwa naangalia gisi ma vitu ya kuclean, ma product ma nini ndio viko kwa TikTok, lakini ndio vile hata ukipandisha utakutana majaribu iko tu pale.
Lazima.
Nikakutana na mtoto mmoja hivi, katoto kadogo. Anavala naye kakola, kashati, kisha yule kuna fana i mademode i mademode i. Nikasema Mungu wangu.
Madada.
Sangapi mtoto na vile vitu kunafanya nini? Kuchumba utakutana mama ayuwe.
Ajui
Mama alinunua tablet, alinunua nini kwa uzuri, kumbe yeye peke anafanya nini? Anaharibisha mtoto bila mama kufanya nini? Bila mama kujua.
kujua.
Technology iko na 50% ya kuharibisha dunia kwa sasa. Yaani shetani 50, mbele shetani alikuwa iko na manonanti.
100 ma yes.
Juu mbele ilikuwa ni mabarua, garusa kitongoza fie barua tiki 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 anasukuma.
Sini shetani barua. Barua kwa dada fulani.
Na kuna saa kata fika. Kuna saa mwenye hata mwatakapatia katapatia munji kana delay delivery na delay.
Akatapita atachana pale. Na kama anakutuma uende kumwambia ule Mary mimi nampenda wewe, na kama unampenda yeye unakachana njia.
Unakachana unanituma nilipe au nilipi, vinaishia pale. Mbele shetani alikuwa iko na nonanti, juu shetani alikuwa tumikisha watu kwa mambo ya wivu, chuki, wa vile. Lakini hii siku shetani anakuwa na 50%, technology nayo inakuwa na 50% kwa sababu ya zambi, maovu, vitu vingi. Hatuonaki tena maovu mbarabara. Nikitembea pande za nikatoka hapa mpaka kusoko, sitaona mtu mbarabara.
TikTok. TikTok.
Lakini nikitaka kuona maovu utakuta wapi?
TikTok.
Kumitandao. Utakuta kumitandao. Mungu atusamee sana kweli.
Huruma.
Tujikaze bandugu. Especially ba parents, wazazi. Bazazi, hii ni nani, ni shauri kwa wazazi. Na mimi niko mzazi, niko na watoto. Usinione hivi hatutazeeka. Lakini niko na watoto. Mzazi, angalia sio kila kitu kenye unafanya juu uliona jirani alifanya hivi. Bazungu tuachie vitu vyao. Si tuko ba Afrika. Afrika garso alikuwa afikisha hata 25 hayakuwa na telefoni. Sio sema mzazi hauna pesa ya kumuuzi. Wazazi wetu wa zamani walikuwa wanajipika, wanajipika, wanapata mapesa. Lakini kwa sasa unakutana juu nilienda kwa fulani nikikutana watoto wake wako na matablet, siku ya birthday nawe surprise.
Black Friday.
Black Friday gift. Haujui ni vitu gani vyenye uko unatia mnyumba. Kweli siseme unaweza tia TV. Juu TV ni kitu kiko wazi, utaweza pita unaangalia mtoto wako uko naona. Lakini huo ma laptop usinunulie mtoto kama hajafikisha miaka kununulia. Mimi kwangu mimi naona vile ni kosa kununulia mtoto wa kenza telefoni. Ni kumutia tu mutemtenshiza mbaya. Kama unataka communication na mtoto wako, muuzie kile kan tin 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 tin. Kale si ni telefone tu.
Ndio.
Usimuuzie ma touch screen. Hizi ma touch screen ziko na vitu vingi. Utakuta mtoto anasema mtoto wangu ni mtoto mzuri, anajifungia tu mchumba, hana hata rafiki. Mama iko na bili, yule mtoto wako ni famous.
On TikTok iko na 30K followers, iko nabo.
Muona yeye mtoto wangu ajulikana ke mtoto wangu ana shida na mtu. Yeah.
Alafu account anaweka private ili we mzazi usijuage, na anabadilisha jina, anaitwaga nani Blandina.
Private. Na jina.
Anaitwa
Mama, si Blandina hata ni ya mzuri.
Kuko mwingine anaanza katitia hapa anatia alphabet.
Manamba.
Kusoma ile jina utashinda kama nimuite kama ni nani, kama nimuite nani.
Ni hatari.
Bazazi tuangalie vitu ya kutia munyumba, sio kila kitu ndo cha kutia. Batoto wanajifunza mavazi mabaya kutokana na mtandao. Batoto wanajifunza tabia mbaya kutokana na mtandao. Batoto wanajifunza hivi vya masex vya nini vya nini kutokana na nini? Na mtandao.
Mtandao.
Especially na watoto wadogo. Na mtoto wa miaka 3 nakutana mtoto wa miaka 3 anakuwa na akili sana mtoto wa miaka 10. Tujikaze wa ndugu. So that was a good one.
Yes.
Like, technology is not good.
It's definitely not.
It's good sometimes ku vitu vya important vya Mungu, vya kazi, vya kukusaidia kimaisha, lakini sio tu kununua tu just for fun, just for unajua tu watu wakuone wajue hey, iko Bulaya. Ni Bulaya.
Ni hatari.
Ile Bulaya.
Ile bola.
So mi question ya mwisho, sitakuuliza question ya mwisho, lakini acha nitie bonus.
Okay, lete bonus.
Acha nitie bonus, acha nitie bonus. Acha niache hii kama nao niite technology. So this one said, if you could visit any country, where would you go and why?
Okay, so if No, not France.
Usiseme French. France. Usiseme France.
Hapana, hapana.
Jua mingi wanataka sema France.
Hapana.
Okay.
Hapana.
I'm just kidding. Come on.
Useme tu country ambayo mie ningeenda.
France.
Not France.
Okay.
Dubai. Dubai, lakini tuangalie zamani sana.
Hey.
Sio zamani sana hata.
Unafika nikumbusha kale ka sound walikuwa shamba, ah baby, come to Dubai. Dada.
Dubai jamani. Nani zamani kwa sema eti nikiolewa my honeymoon Dubai.
Dubai.
Lakini wakaigarikisha.
Sasa nini kwa motivate Dubai?
Ikagarikishwa.
Ni nini kakumotivate?
Just kwa mitandao dad.
Technology.
Yes, kuiangalia tu gisi watu kwanza wanakuwaga naiweka the way it looks inaonekana iko beautiful na ni sehemu ambayo tulipitaga tu hatukukalaga.
Kwa hewa. Dubai.
Sasa natakaga niende ili nione ule uzuri wa Dubai uko wapi. Na kama ni nzuri maybe yeah, tutakuwa na visit kila siku.
So you have not, oh, you change mind.
Bado iligarikishwa tu, lakini itakuwa sawa.
Bado tu.
Tutaomba msamaha kwa Mungu.
Ah, acha mimi nikupinge, mimi sioni kitu Dubai kweli, mimi sitakuficha.
Awani kitu ushaga kuwa pale, tuta change in the future.
Sioni kitu Dubai. Si Afrika si Afrika kapale, lakini
Siwezi kusikiliza, siwezi kusikiliza, siwezi kusikiliza.
kila sehemu kuna kuzuri na mimi kwenye mimi nakuwa natamani niende. Ni wapi hata mbona nishapa achana na France.
France.
France kuko nini kutoa tu kale ile monima zaidi ya pale hakuna kitu chengine. Ni Hawaii. Hawaii kule kwenye kuna kaka
Huko kusha, kila mtu ashagafika huko.
Kama shafika kule.
Yes, badilisha sema Nyarugusu kwetu kwenye mimi nitoka.
Ah. Nyarugusu. Taruda nja karusha. No, thank you. Na ni wapi kwingine? Hawaii ndio kulikuwa mkichwa.
Tarudia kwa Arusha ni hata.
Wapi? Hey, basi.
Tuteneze tu mbinguni.
Mbinguni. Eh!
Ukienda kwa hakuna kurudia.
Mbinguni. Hapana, not yet, not yet. Bado sijamaliza kazi.
Yeah, okay. Sawa.
Nitaondoka nikimaliza kazi. Wako tanza fundisha bado.
Unao tuende wapi sasa?
Mimi nilikuwa penda Hawaii. Ndio nilikuwa mimi natamani kwa sababu ya hizo miti, the way it looks.
Byako biko boring.
Lakini ni juu mitandao tu.
Byako biko.
Utafanya nini? Anyways, thank you so much guys. This is WYP World Youth Power. This session is called U4I1. Kama kuna comment usisahau comment pale. Kama unamwona dada mrembo nataka tena arudie hapa, jua aweze kutuambia majibu ya mzuri yenye iko. Usisahau kucomment. Please share, like na ufanye nini?
Now subscribe.
Amen.